Viongozi wengi hawataki kuzungukwa na brains, watu wenye uwezo mzuri hawataki. Wakiona watu wenye uwezo mzuri watawashughulikia kwa namna wanayojua wao. Sasa bahati mbaya tume yetu imekuwa haijitangazi sana, kwa hiyo watumishi hawajui waende wapi. Mtu akishafukuzwa anaona sasa anaichukia serikali ndio wanatushughulikia huko nyakati zile zikifika. Kumbe kosa si la serikali, ni mtendaji mmoja tu ambaye yeye hapendi kuzungukwa na watu wenye ambao wanaweza kumsaidia wenye uwezo mkubwa kiakili. Sasa hii ni kansa ambayo Tanzania tunayo na lazima tuiseme, na wengine wale ambao wanaonekana wanafanya vizuri sana, basi kutakuwa na fitina kweli kweli na wajungu washughulikiwe na hawapandi madaraja. Wapo wengine ambao viongozi wanapaswa kuwapandisha, mafaili wanayaficha. Nimeshuhudia hili mimi mwenyewe kipindi hiki, wakati tunapandisha madaraja ya watumishi tumeshuhudia kwamba yako maeneo makusudi kabisa watendaji, waajiri, wengine maafisa utumishi wameficha majarada ya watumishi wasipandishwe madaraja. Inayolipa ni serikali kwa kodi za wananchi, lakini yule mwajiri anaamua, huyu bwana akipanda huyu mshahara wake pengine atatumia kwenda kukopa kujinufaisha na maisha yake. Kwa hiyo limewasononesha watumishi kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo sisi tumesema ni lazima tulitibu hili ili angalau turudi kwenye mstari ule ambao baba wa taifa aliukusudia, na wazee wetu waasisi wa taifa hili walikusudia. Inawezekana kabisa toka nyakati za baba wa taifa walikuwepo watendaji wengi wazuri ambao walikwama tu kwa sababu baadhi ya watendaji wale viongozi hawakutaka wao wanyanyuke. Jukumu letu sisi kama viongozi ni kuwanyanyua wale ambao wenye uwezo ili wakalisaidie taifa hili katika nyanja ya maeneo mbalimbali. Lakini mzee Mbesu, wewe utakuwa shahidi, wapo watumishi ambao tulikuwa nao wazuri sana hawakupata fursa ya kulitumikia taifa hili ipasavyo. Ni kwa sababu tu kwamba viongozi wao hawakutaka kuona mtu mzuri anawazunguka katika ofisi. Wakatumia nafasi zao, wakatengeneza makesi, wakawafukuza watu wengine kazi. Sasa wale wasiojua wapi waende hawakuweza kurudi serikalini, lakini walikuwa ni watendaji wazuri sana. Na tunaamini, mimi ninavyoamini, kama watendaji wale wangelibaki ofisini na kwa miiko ile ambayo Mwalimu alituachia, kama miiko ile tungeizingatia, tukafata misingi ile, basi taifa hili lingekuwa limepiga hatua kubwa sana.